Habari za mchana ndugu mtazamaji, hapa leo tupo live na Nyamata Sport PM na leo kamera zetu zimeangazia viwanjani. Kamera zetu zimeangazia viwanjani na kukuta wasemaji wa timu Ubwabwa na timu Maandazi wakiziongelea timu zao. Hebu tukajionee.
Vipi msemaji?
Fresh kabisa.
Unaizungumziaje tamasha lenu? Maana watu wasema lilikuwa la hovyo na kufuata ratiba kabisa.
Tamasha letu ni nzuri, tumetengeneza historia kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea duniani kabisa. Ni timu ya kwanza ambayo imejaza viwanja hivyo viwili. Hii ni historia.
Watu wanauliza, mwenyekiti wa wasemaji ulijificha wapi? Hebu tuambie.
Nimejificha mimi?
Ndiyo maana pale kwa Mkapa kwenye utambulisho kulikuwa kuna ma MC kama 10 hivi, na wewe kama mwenyekiti wa wasemaji ukuwepo.
Kwa nini nijifiche? Mimi nilikuwa pale Uhuru, shamba la bibi, pamoja na mashabiki bora kabisa. Sisi ndio watu wa kwanza. Ni tamasha kubwa la kwanza ambalo mheshimiwa aliongea live kwenye simu kubwa ambayo iko pale Uhuru.
Unauzungumziaje ushindi wa dabi?
Huo sio ushindi wa dabi. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwashona mdomo yao.
Ulikuwa wapi wakati dabi inachezwa?
Nilikuwa kwenye VIPC eneo langu la siku zote, pamoja na mashabiki wangu, tukaangalia mchezo na tukaenjoy mchezo. Angalia ndugu yangu, wasije kakuingiza chaka. At least kwa naongea wiki kabla, ukishaona endelea na shughuli nyingine. Sasa angalia, amekosa vyote, hajaongea kabla na hataongea baada. Sasa hivi ataanza kuandika waraka mrefu kama Warumi.
Unakizungumziaje kikosi cha fainali?
Kwanza tumeandaa tofauti ya kikosi cha wavulana na kikosi cha wanaume, yaani men. Niambia mashabiki wangu kuwa najiandaa kwenda kuchukua mke kule Kigamboni kwenye ghorofa la bilioni 3, mtoto wa Kichaga.
Hongera sana mwenyekiti wa wasemaji. Vipi kuhusu Rasta kuhusishwa kwenye usajili wa timu Maandazi? Hebu tuambie.
Hiyo mbona imeshapita? Rasta aliwaambia kama mnataka huduma yangu mimi, basi uzani hilo jengo la hapo bwawani. Wana hela, wana hela. Walipolala ndipo tunaamkia sisi.
Vipi kuhusu Fesali na Azizi?
Fosili na Mtoni kwa Azizi Ali tunawaangalia kwa jicho la tatu. Mtoni kwa Azizi Ali amemaliza mkataba wake na amewagomea. Ni mchezaji huru, tunamchukua tu. Wa, wa, wa. Yote mwandishi tu, umechoka. Bora bora.
Unaizungumziaje timu yako pamoja na matokeo ya dabi kiujumla?
Hivi havina muda. Muda si mrefu mada itajitenga na mafuta.
Vipi kuhusu timu yako Maandazi? Unaizungumziaje?
Timu tunayo mwaka huu, timu tunayo. Hii timu inakuja kufanya balaa kubwa huko tunapoelekea. Hapa nakwambia Valentino Mashaka Mashaka hajacheza. Inawezekana matokeo tathmini halisi. Muda si mrefu Memko utaona.
Memko ndio nani hao?
Ni wale wazee wao wanaosajili huko bwawani. Kwa kumalizia, tumesajili striker refu kuliko goli. Haruki huyo. Kazi yake ni kuweka tu. Wa, wa, wa. Nakubali vibaya. Wewe kwela.
Vipi, mmeshapata mshambuliaji?
Niwatoe mashaka, tumepata mshambuliaji wa kuisaidia timu.
Umemuona?
Nimemuona, ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ni mchezaji ambaye kwa ubora aliyekuwa nao angeshuka hapa Tanzania pale Terminal 3 Eh bwana wewe, nataka tukuyu huyo.
au Bungo.
Akishuka pale Terminal 3, hiyo mashine mpya, jua na mwezi vinapatana.
Ili jua hili.
Eh, jua linashikwa na mwezi, yani solar eclipse.
Mbona sayansi sana?
Ushawahi kusikia kupatwa kwa jua?
Eh, nishawahi.
Ushawahi eh?
Na nimesoma.
Eh, inaitwa solar eclipse. Kwa hiyo jua na mwezi vinapatana ndani ya siku 2 hizi. Kaka, kaka, mshambuliaji wetu mpya ni hatari vibaya mno. Mpaka dakika 4 au 5 mpaka sala na maombi zifanyike, ndio jua linabaki huru na mwezi unabaki huru.
Asante sana semaji la CAF.
Na haya ndiyo yaliyojiri viwanjani. Ulikuwa na mtangazaji wako Shadhili Suleiman.